Tulikuwa wawili, huyo alikuwa watatu.
Naona mlimleta mmemfunga, naona leo hamjamfunga.
Siku ile ile alipona
Piga kelele kwa Bwana. Piga vigelegele.
ulivyosema tu kwamba haya yatamrudia, yule aliyemrushia yatamrudia. Pale pale nikamfungua kamba, mpaka leo yuko hivi.
Mpaka leo.
Alikuwa amechanganyikiwa akili.
Kwa muda gani?
Kwa muda wa siku tatu amelala porini. Hata yeye anaweza kueleza hapo, utasikitika. Alilala chini ya mto, alilala porini. Nilienda umbali wa kutoka Mbalizi kwenda kule ni mwendo wa saa moja karibu na nusu kwa pikipiki porini, alafu kwenye miti. Anasema alitembea usiku kucha.
Alikuwa Mbalizi sehemu gani?
Kuna sehemu inaitwa Usambia,
Jamani, wangapi wanafahamu Zambia?
unakwenda 4 za usiku. Akatoka kule, mimi akanikimbia siku ya kwanza. Aliponiona tu akakimbia, akaenda mpaka Umalila kule, aliondoka saa 2. Anasema kulikuwa na milima, anapandisha anashuka kwa miguu porini kwenye miti,
Kwa miguu au kwa gari? Alikuwa anakula nini?
hali kitu chochote. Anasema wakati fulani nilikuwa nikifika mahali nakuta shamba lina mahindi, kwa nyua anakula, kwenye nyanya, nyanya za watu anachuma.
Mahindi mabichi.
Mara watu wengine wanataka kumvizia kwamba labda ni mwizi, sijui anavyowatoka, labda anaweza kusema hata yeye mwenyewe.
Hebu mpe maiki aseme. Unaitwa nani bwana mkubwa?
Naitwa Kevin Mwakanosia.
Kevin
Kanosia. Kanosia.
Mwakanosia.
Ndiyo mtumishi.
Ndio, pole kwa yote.
Asante. Nakushukuru.
Na nishukuru Baba.
Kushukuru. Umenikomboa. Hali yangu ilikuwa sio nzuri.
Hali imekuwa sio nzuri.
Ilikuwa sio nzuri. Nakushukuru umenikomboa.
Iliniuma sana nilipomuona huyu bwana mkubwa. Huyu bwana mimi ni rafiki yangu sana. Nakumbuka wakati nikianza huduma
Ndio.
Nilishawahi kumwambia anitafutie kiwanja. Umeelewa? Sasa hapa niliposema ni rafiki yangu watu watasema nimetengeneza. Ushuhuda huu nimetengeneza. Wewe watasema nimetengeneza. Lakini ukweli anaujua aliyemleta na wanaujua familia. Na juzi nimesema hivi, aliyefanya haya basi haya yatamrudia mara 100. Yaani mimi nasema hivi, kosa wakamtupia hayo, bado kosa lake halikutakiwa kumfanya baba wa watu awe kichaa. Bwana Yesu asifiwe. Nikasema haya walioyafanya basi na ayavae huyo fundi aliyetengeneza, na hata hivi atayavaa. Na wewe unanisikiliza, una ndugu kichaa,
And here with you listen, you have some.
sio wakati wa kuishi maisha ya kulialia.
It's not a time of living.
Kwenda kumfuata wewe au ilikuwaje?
Siku ya kwanza nilienda mimi.
Ndio.
Nilipofika eneo la tukio nikajua huyu kwa sababu mgonjwa wa akili, labda akiniona atakimbia. Nikamtuma yule mwenye pikipiki kwamba naomba kanibembeleze sana niletee hapa.
Wewe uko naye vipi huyu?
Ni mdogo wangu wa kunifuata. Basi kweli alimchukua njiani, akawa anamsumbua anamsumbua anamsumbua.
Nipe maji madogo mawili. Ndio.
Baadaye akatuma pikipiki kwamba bwana, naomba uje, ananisumbua, siwezi peke yangu siwezi. Walikuwa wawili, nilimwomba na mwingine wa kule kule.
Nakupa maji haya. Nakupa maji haya.
Basi nilipomfuata tena kule, ananiona tu kama hivi jirani, ndio akakimbia akatushinda siku ya kwanza. Siku ya pili nikaenda tena, ndio sikumkuta kabisa. Nikatafuta kwenye miti, kwenye mapori, wakasema huwa anakuwa pale kwenye miti kule. Na hili pori wanauawa sana watu. Mpaka baada ya siku ya tatu ndio kuna rafiki zake walinisaidia, wakanionea huruma. Wakatoka huku madalali wenzie, wakatoka huku na gari mpaka Mbalizi. Mbalizi sijui namna gani wakawasiliana naye, kuna mtu walimkamata kule.
Bahati nzuri akataja namba za simu za rafiki zake, ndio wakamfuata na gari mpaka Mbalizi, ndio kumleta huku. Amechafuka, lakini siku nyingine tena alilala mlima Mwashenga kule. Akawafukuza matrafiki pale nane nane, asimamishe yeye magari.
Walikimbia.
Matrafiki walijua mgonjwa.
Walijua mgonjwa yeye. Akabaki anasimamisha magari. Hapa na nani?
Nane nane hapa.
My God. Uli hapa nani alikwambia mlete kwa Mpanji?
Pampanji ni mimi mwenyewe nilimshauri.
Alikushauri wewe sasa kuja hapa ni nani?
Mimi nakufahamu, nasikia redioni,
Ukasema kuja niende.
Nikasema ngoja niende. Lakini alipofika hapa, tangu nilipotamka tu pale, nikawa na imani, nikamfungua kamba. Akusumbua mpaka leo hii.
Fungua maji haya yako. Unapofungua hapa, chochote utakachopewa kuuza kitauzika kwa faida, na hakuna utakachopewa kuuza wewe. Wewe dalali eh?
Dalali.
Haya, namwambukiza upako wa hela. Chochote atakachopewa kuuza, kama atapewa kuuza 100,000, atakiuza 200,000.
Whatever he'll be given to sell, if you tell to sell it 100, you tell it in 200,000.
Na waliofanya hayo
And those who did this,
kakae, fungua kunywa. Amina.